Idi Mbaraka min alfaidhina.
Kabisa na Idi Mbaraka kwenu wote ambao labda walifunga zile siku tatu, na kwa wale wote ambao walichinja mbuzi, ndugu zetu kutoka Zanzibar, akina Bluetooth, akina Jessica, Deepak na nini ya.
Ndio. Acha bwana, wacha wacha, nawaona nawaona.
Yani hao walikuwa wanapania kabisa bwana, lazima mbuzi apatikane kutokea shamba.
Mzee baba, nikasikia kwamba huko umetekwa. Shilole kaniambia umeng'oa.
Hapana, ni uongo. Nilisikiza hiyo hadi yake, amenikosea sana.
Umeng'oa. Shishi kaniambia Zanzibar wewe umeng'oa, umewekwa ndani kwa siku 3 sijui 4, Dar es Salaam hatukuoni.
Hivi ngoja nikuulize, kwa nini kile kipande hukukikata?
Ilibidi tuje Moro tangu juzi, lakini ikashindikana kutokana na wewe kutekwa kule.
Kwa nini kipande hukukikata? Kwa nini hukukikata?
Sasa ndio kitamtamu, sijakudhalilisha.
Umenizalilisha sana. Haki ya Mungu, ila yeah.
Kitamtamu sasa si ndio wanasemaga mbona ampigi za ndani zinazowahusu wewe, piga kuhusu mimi.
Za ndani kivipi? Yaani kwamba yani sasa kwa hiyo unaona za kunibamiza mimi pia. Kwa hiyo siko salama kwako.
Sio issue. Yaani wewe fanya chochote kile.
Ile anyways, yeah, kuna ubuyu mwingi sana ambao ulitokea Zanzibar kwa sababu tulikuwa na Jackie Wolper pamoja na Brown ambaye ndio BFF wake, and of course pia Uchebe alikuwepo na Shilole.
Ruksa.
Kwa hiyo ni kama vile tusemeje, yani dada zetu wawili wenye wasifa wao walikuwepo na viswala wao.
Acha.
Sasa kilichokuwa kinatokea pale, hiyo tutashare na wewe baadaye baadaye kwa sababu clip zote zipo. Party la Zanzibar lili happen vibaya mno, ndo ambapo sasa hapo ndo Uchebe na Shilole wakakinukisha vibao vikasambaa pale.
Ndio.
Kisa ndo hicho ambacho ulichokiripoti kwenye You Heard.
Hatari sana. Kwenye juhada.
Shilole akamwita dogo fulani hivi pale kati, kiswala kiansamboi kutoka Zanzibar, Uchebe akamind.
Acha.
Yeah, tutashare na wewe exclusive hiyo hapo, lakini kuna exclusive nyingi sana. Kuna exclusive
Yes, na mimi nilienda kwenye uzinduzi wa filamu ya Wema Sepetu Heaven Sent.
ya Wema, Heaven Sent. Aha.
Nikanyapia nyapia, nikanyapia nyapia mule ndani kuna vitu kibao, kuna mapovu fulani yametolewa mule mpaka mwenyewe nilikuwa natetemeka.
Acha. Ndio.
Nasema hapa mimi naweza nikatolewa barua.
We. Lakini niliona ameenda na Idris. Sasa hivi
Idris alikuwepo, nikakutana na Mama Wema sasa.
naye alikuwepo.
Alikuwepo.
Okay.
Aisee, basi namfuata na mic yangu hivi, yani nasema hapa mama chochote kinaweza kikatokea.
Unatetemeka. Anything can happen, I know. Yaani ile waga dakika mbili mbele.
Lakini na huku najitayarisha na mimi kutoka nduki.
Kukimbia.
Nilikuwa kama Usain Bolt pale.
Umeona eh? Bana, moja kati ya ngoma ambazo tuseme zimetikisa au imetikisa jiji.
Kosea pia kushindanisha au kwa sababu ni aina mbili za muziki tofauti tofauti.
Kwa nini tulikosea? No, sio aina mbili za mziki, ni watu ni mimi actually unajua, sikia kwambie, tulikuwa tunashindanisha wasanii ALIKIBA na Diamond. Bahati mbaya wote au bahati nzuri, tumeshindanisha kazi zao pamoja na wasifa wao.
So tulishindanisha kazi zao. Nyimbo mbili za aina tofauti. Zilipendwa iko tofauti, Seduce Me iko tofauti.
Aha. Kwa hiyo unachosema ni nini?
Hii moja imeimbwa na mtu mmoja, hii moja imeimbwa na watu sita.
Aha. Hii okay.
Watu sita saba yani.
Hii nyingine imeimbwa na crew nzima. Yes.
Hii moja ina charanga, ina charanga, hii nyingine ina mziki fulani kama wa dansi nini, Zilipendwa sijajua ni nini.
Aha. Yeah. Aha.
Hii moja inazungumzia vitu ambavyo vilipendwa, yani ile tungo. Hii nyingine inazungumzia Mr. Misifa mwenye wasfa ambaye anaunga magari.
Yes. Ila kikubwa ni kipi? Kikubwa ni kwamba ngoma zote mbili zimetolewa na wasanii wawili ambao wana ushindani mkubwa. Ingia kwenye
Ipi kwako kali? Kabla hujasema ingia.
ipi kwangu kali? Mimi nadhani ALIKIBA ni kali. Naomba niwe mkweli tu jamani.
Okay. Sawa, endelee.
Hakuna utetezi.